Mungu wetu anatupenda na ametupa nafasi nyingine ya pekee siku hii ya leo. Hivi karibuni nilipata maono ambayo yalikuwa yananionyesha kwamba neema ya Mungu inatufundisha kukataa ubaya. Hivyo ujumbe huu nimeupa kichwa kinachosema hatuingii mbinguni kwa neema. Napenda ulielewe jambo hili, pengine linaweza likakupa maswali, lakini nitakapokushirikisha ujumbe huu utaweza kuelewa maana yake hasa kwamba kwa nini nasema hatuingii mbinguni kwa neema. Tukisoma Tito 2 mstari wa 11 na 12 anasema hivi: maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Ujumbe huu unatuonyesha kwamba neema ya Mungu tuliyopewa kusudi lake ni kutuokoa wanadamu, lakini tunapookolewa hiyo neema haishii tu kwenye kutuokoa, isipokuwa inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia. Kwa hiyo tunapokuwa tunasema tumepokea neema, lakini bado tunaishi katika tamaa za kidunia na bado tunaishi katika matendo mengi mabaya, basi inaonyesha kwamba hiyo sio neema ya Mungu, ni kitu kingine. Na anasema hiyo neema ya Mungu inatusaidia tuweze kuishi kwa kiasi, tuweze kujitawala, tuweze kutawala tamaa zetu za kawaida na shauku zetu, na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa hiyo neema hii inafanya kazi katika ulimwengu huu wa sasa. Lakini kazi nyingine ya neema ya Mungu ni katika Wakolosai 1:13 na 14. Biblia inasema, naye alituokoa katika nguvu za giza na akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Neema hii ya Mungu inatuwezesha kufanya yale ambayo kwa nguvu zetu hatuwezi. Ni uwezesho wa kimungu. Neema ya Mungu inatutoa katika nguvu za giza na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo la Mungu. Hakuna mtu ambaye anaweza kufanya hili peke yake. Hii ni lazima msaada wa Mungu, ni Yesu Kristo peke yake, na ndicho kilichomleta hapa duniani. Hakuna mtu anaweza kutoka kuzimu. Hakuna mtu anaweza kutoka mikononi mwa shetani kirahisi. Kumbuka shetani ana miaka zaidi ya 6,000. Sasa kama mtu ana miaka zaidi ya 6,000 na amewahi kukaa mbinguni, nani anaweza kumshinda mtu wa namna hii? Kwa vote vile lazima msaada wa Mungu upatikane, na ndio maana Yesu akatupa hii neema ya kutuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Lakini unaweza ukaingizwa kwenye ufalme na usitambue haki zako, usitambue wajibu wako, usiwajibike, na hivyo ukaishi kama mtumwa wakati wewe ni mtoto wa mfalme. Wana wa Israeli tunakumbuka kabisa kwamba katika safari yao waliokolewa kwa neema ya Mungu watu 600,000 wanaume ambao ni sawa na milioni 3 ukichanganya na wanawake na watoto. Lakini watu hawa pamoja na kuokolewa kwa neema hawakuingia Kanani kwa neema. Kwa walioweza kuingia Kanani kati yao ni wawili na wengine waliozaliwa njiani, kwa sababu walishindwa vigezo vya msingi vilivyohitajika katika safari kuweza kuingia katika nchi ile ya ahadi ambayo ni ya maziwa na asali. Na napenda nikupe maandiko yanayothibitisha kwamba hatuingii mbinguni kwa neema, ingawa tumeokolewa kwa neema. Luka 14 mstari wa 25 hadi 27 anasema, makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Tunamuona Bwana Yesu hapa alipoona makusanyiko ya watu, makutano ya watu wanamfuata kwenye huduma yake. Ingekuwa kipindi chetu tungefurahi sana kwamba maelfu ya watu wanafuata huduma yangu na tungeweza hata kuwashabikia, tunaona tuna mashabiki wengi na tungeweza kuona kabisa huduma imekuwa. Lakini Bwana Yesu alipoona watu wengi wanamfuata, kwa sababu alichokuwa anaangalia ni nia. Wana nia gani watu hawa? Aliwageukia akawaambia, mimi sifuatwi tu mkumbo, mimi nataka watu wanaonifuata watu waliojikana nafsi. Alionyesha wazi hapa kwamba anachohitaji ni kujikana na sio kutafuta majibu tu ya matatizo ya watu walio nayo katika maisha yao. Kwa hiyo akasema mtu anayenifuata mimi anatakiwa amchukie baba yake, mama yake na mke wake na wanawe. Hana maana ya kumchukia tu, lakini kwa lugha hii alikuwa na maana kwamba ambaye atanitanguliza mimi na kunipa nafasi ya kwanza kuliko mke, kuliko mume, kuliko baba, kuliko mama na kuliko yeye mwenyewe, huyo ndiye ana sifa za kunifuata. Na nafikiri kabisa tungekuwa na sisi tuna msimamo kama huu, tungewafanya watu wengi wanaotushabikia ambao wamekuja kwa sababu zao zisizokuwa na msingi wangeweza kubadilika, na tungeonekana tunabaki na watu wachache, lakini hao ndio hasa waliomaanisha na ambao wanataka kwenda mbinguni. Kwa hapa tunajifunza umuhimu wa kujikana. Ufahamu kabisa kwamba kuwa mshirika au msharika Ni kwa kujiunga tu. Ukijiunga tu na chama, ukijiunga na kanisa, ukijiunga na taasisi, unaitwa mshirika au msharika. Lakini ili uwe mwanafunzi unahitaji kutengenezwa. Kwa hiyo katika wale watu ambao wanashiriki ibada zetu mbalimbali, kati yao kuna watu ambao wanatengenezwa na wanakubali kutengenezeka na hivyo wanakuwa wanafunzi. Na ndio maana akasema mkawafanye kuwa wanafunzi, sio mkawasajili majina yao na kuwaandika kwamba ni waumini. Hapana, amesema mkawafanye. Kwa mtu kuwa mwanafunzi wa Yesu anafanya kutengenezwa, anafanya kuandaliwa kuwa hivyo. Kwa hiyo tunahitaji kujikana ndipo tuwe na sifa. Anasema bila hivyo huwezi kuwa mwanafunzi wangu. Utakuwa mshirika au msharika, lakini huwezi kuwa mwanafunzi wangu mpaka uwe umejikana nafsi. Lakini pia Ufunuo 3 mstari wa 21 anasema, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Huu ni ujumbe wa mojawapo ya makanisa yale ya Ufunuo wa Yohana, ambao kila kanisa tuliona ujumbe huu wa yeye ashindaye ukijirudia, kuonyesha kwamba katika safari hii ya kwenda mbinguni ni wale tu ambao watashinda. Na ndio maana Biblia inasema hakuna kinyonge kitakachoingia, hakuna waoga watakaoingia. Kuna watu ambao hawako tayari kuthubutu, hawako tayari kuchukua hatua, wako vile vile siku zote, na hawaonekani kama wametenda dhambi za zinaa au dhambi za ulevi, lakini wapo siku zote, na kitakachowapeleka motoni ni uoga, kushindwa kufanya mapenzi ya Mungu kwa kuogopa wanadamu, kwa kuogopa maisha, kwa kuogopa mambo mbalimbali. Kumewafanya wengi hawaelewi kabisa kwamba wengi watapotea kwa sababu hata waoga wameonekana wakitupwa katika ziwa la moto. Biblia inasema yeye ashindaye, hajasema yeye aokokaye. Kwa nini? Ni kwa sababu ukishampa Yesu maisha yako ukaokoka, kinachofuata sasa ni kushinda. Unajua unaweza ukasajiliwa kwenye shule, ukasajiliwa kabisa kwenye shule na ukaendelea na masomo yako, lakini unaweza ukashindwa, unaweza usimalize shule na unaweza ukashindwa mitihani, lakini ulikuwa umesajiliwa. Kwa hiyo tuna watu wengi ambao wamesajiliwa katika serikali ya Mungu, wako katika kitabu cha uzima, lakini kutokana na maisha yao ya kutokuwa tayari kushinda na kumuomba Mungu aweze kushinda dhambi na maovu mbalimbali, basi wanajikuta kwamba wanashindwa kufika kule ambako walikusudiwa kwenda. Kwa hiyo inawezekana kabisa mtu akawa amempa Yesu maisha yake, lakini akashindwa. Akashindwa na mambo mengi katika maisha yake, akashindwa kusamehe, akashindwa kumtumikia Mungu, akashindwa kumtolea Mungu, akashindwa kuwajibika katika wito aliopewa na Mungu, na akajikuta kabisa kwamba huyu mtu hakwenda mbinguni, kwa sababu mbinguni wataenda walioshinda. Lakini Luka 24 mstari wa 49 anasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Tunaona pia jambo jingine hapa kwamba wenzetu waliambiwa wazi kabisa kwamba ni kweli nimewafundisha mengi, ni kweli mmekaa na mimi miaka kadhaa sasa, na sasa natamani mfanye kazi hii, lakini naomba msubiri mpaka mvikwe uwezo utokao juu. Hamwezi kupambana na shetani mkamuweza kwa sababu tu mmepata mafundisho. Wako watu ambao wanakazana sana kutoa mafundisho mengi mazuri, lakini hawamjali kabisa Roho Mtakatifu. Hawaelewi kabisa kwamba nafasi ya Roho Mtakatifu, kujazwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu, kuna nafasi kubwa katika maisha. Kumbuka, unapookolewa unakuwa mtoto wa Mungu. Unakuwa mtoto wa Mungu, lakini unapoongozwa na Roho Mtakatifu unakuwa mwana wa Mungu. Kuna tofauti ya kuwa mtoto na mwana. Na ndio maana neno la Mungu linasema huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Yesu alifika hatua baba yake akatamka hivyo, kwa sababu sasa sio mtoto mchanga tena, bali sasa ni mwana. Tunahitaji ufike hatua ya kuwa mwana aliyekomaa ambaye anaweza kuachiwa majukumu na anaweza kusimamia maisha yake. Na ndio maana hapa akawaambia kwamba kaeni humu mjini mpaka mvikwe uwezo utokao juu. Msikurupuke tu mkaenda kwenye hii huduma, mtashindwa, kwa sababu mnayepambana naye amewahi kukaa mbinguni, ana miaka mingi, anajua mambo mengi sana. Na huyu bila kupewa Roho Mtakatifu aliyetoka mbinguni, ambaye atatupa picha hata tukua hapa duniani, tutembee kama wana wa Mungu ambao tunajua mbinguni, ndipo tunaweza tu kumshinda shetani. Na tusipofanya hivyo hatuwezi, kwa sababu atatumia mbinu nyingi, kwa sababu atatudanganya, kwa vile anajua kule ambako tunatamani kwenda. Na ndio maana Matendo 1:8 anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Hapa anatuonyesha wazi kabisa kwamba hatuwezi kufanya kazi ya Mungu bila Roho Mtakatifu, hata kama tuna elimu kiasi gani. Na ndio maana si jambo la kushangaza kumuona mtu kabisa ana elimu yake kubwa, mwingine amesoma hata na theolojia, lakini mambo anayoyafanya ni ya ajabu.
Anatenda dhambi ambazo hakutegemewa mtu kama yeye aweze kuwa ni mtu wa kuanguka anguka. Kwa nini? Ni kwa sababu hana Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu shetani lazima akukabe, utakuwa njifu ya wachawi, utachezewa katika maisha yako, wala shetani haogopi wewe kuonyesha kwamba unajua mambo fulani. Anachoogopa ni wewe kuishi maisha ambayo yeye hangetamani uyaishi hayo, kwa sababu hataki uwe mtakatifu. Unapogundua siri ya maisha ya utakatifu, lazima shetani akuogope. Lakini wewe hata kama umkemee kwenye mahubiri yako kiasi gani, hata umseme shetani kiasi gani, ili mradi kuna eneo amekukaba, anajua unafanya kazi yake, wala hajisikii vibaya. Anajua wewe unafanya mchezo tu, anajua iko siku moja atakumbana na wewe na atakuchukua na atakutesa vizuri. Anaelewa hilo. Kwa hiyo hapati shida, kwa sababu anaona kuna eneo ambalo amekamata maisha yako. Na ndio maana Biblia inasema akisha kuajilia huyu Roho Mtakatifu, kitakachotokea kwenye maisha yenu ni kwamba mtapokea nguvu. Dunamis, mtapokea nguvu ya uwezesho wa kuweza, kama nguvu ile inayozalisha umeme, basi yale maji yakizungusha ile mitambo, umeme unazalishwa. Ninyi mtapokea hiyo nguvu na mtaweza kufa kwa ajili ya jina la Yesu. Hakuna mtu mwanadamu wa kawaida ambaye hana Roho Mtakatifu anayeweza kuwa tayari kuteseka, kujikana, kufa kwa ajili ya Yesu Kristo. Haiwezekani. Hiyo inawezekana kwa mtu yule tu ambaye amejazwa Roho Mtakatifu wa Mungu na anakubali kuongozwa na huyo Roho Mtakatifu. Maana tuna watu wengi waliojazwa Roho Mtakatifu wamebishia tu kwenye kunena kwa lugha, na wale kwamba kunena kwa lugha ni ishara, ni sawa na kibao kinachoonyesha kwamba ukienda huko mbele utafika kwenye shule fulani. Na sasa kama mtu ameishia kwenye kunena kwa lugha lakini haongozwi na Roho, hajampa nafasi Roho wa Mungu amtawale, basi huyu mtu bado hawezi kumshinda shetani. Kwa hiyo katika maisha yako lazima ukue viwango, ufikie viwango ambavyo unaongozwa na Roho wa Mungu katika kila unachokifanya. Na ndio maana hapa anasema kwamba mkishampokea Roho Mtakatifu hamtajipenda tena maisha yenu binafsi. Mtakuwa tayari kujitoa, mtakuwa tayari kujinyima, mtakuwa tayari kulala njaa kwa ajili ya jina la Bwana. Hamtakuwa watu wenye hofu ya maisha, watu mnaohangaika kushindana na watu hapa duniani ili na wewe una maisha kama ya fulani. Hamtakuwa na hali za namna hiyo, na watu watawashangaa. Ndio maana wakati mwingine unaweza ukamshangaa mtu anayempenda Mungu kwamba mbona huyu mtu anaonekana kama ameishi maisha ya kawaida sana, mbona alitakiwa ishi viwango? Anaelewa kwamba anawekeza nini kule katika ufalme wa Mungu. Na ndio maana hapa anasema mkishajazwa huyo Roho Mtakatifu, mkivikwa huo uwezo, mtaweza kuteseka kwa ajili yangu, kuanzia pale mlipo Yerusalemu, mtaenda hata Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Hutaweza kujitetea kwamba eti mimi sina pesa wakati una Roho Mtakatifu. Huyo Roho wa Mungu atakuongoza na atakupa mbinu zitakazokuwezesha uweze kushinda changamoto mbalimbali na kufanya ule wito ambao umeitiwa na Mungu. Kwa hiyo napenda sana uyaelewe haya, na ndio maana hata Bwana Yesu katika Luka 4 mstari wa kwanza na wa 14 tunajifunza kitu cha kipekee sana. Wengi wetu tuko kwenye majaribu mbalimbali tunayapata, tunasema na mimi niko kwenye majaribu, lakini ni tofauti na Bwana Yesu ilivyokuwa. Biblia inasema na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Kwa hiyo tunamuona Bwana Yesu hapa kwamba Roho wa Mungu alimuongoza kumpeleka mahali pale ambako alitakiwa akajaribiwe. Ni Roho aliyemuongoza, alikuwa amejaa Roho. Na alipotoka kule kwenye kujaribiwa akarudi na nguvu, akaja na influence, akaja na ushawishi mkubwa ambao ulimsababisha habari zake zijulikane, ajulikane sasa, kwa sababu ameenda amejaa Roho, amerudi ana nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini wengi wetu tunakuwa na majaribu mbalimbali katika maisha ambayo yametokea wakati tuko chini sana kiroho. Bwana Yesu aliandaliwa na akaenda kabisa akiwa amejaa Roho. Ndio maana aligundua hila za shetani, aligundua maswali ya shetani ya kijinga kwa wepesi, kwa sababu alikuwa amejaa Roho. Sijui uko kwenye kiwango gani ambacho unaweza ukakumbana na shetani na ukamuelewa kwamba ni shetani na sio mawazo yako au mawazo ambayo hayatokani na Mungu. Kwa hiyo tunahitaji Mungu atusaidie katika maisha yetu ili kwamba tuweze kuongozwa na Roho Mtakatifu. Tujazwe Roho Mtakatifu na Roho ya Mungu, tupelekwe katika hali fulani tukiwa tumejaa Roho. Lakini tukiwa hatujajaa Roho, tutakuwa watu wa kushindwa, watu wa kulalamika, watu wa kulaumu watu wengine. Majukumu ambayo litakuwa uyabebe wewe, unamlaumu mzazi, unalaumu serikali, unalaumu mchungaji, unalaumu kanisa. Haya ni kwa sababu yote yanatokana na kwamba hujajaa Roho Mtakatifu. Ukijaa na Roho Mtakatifu utatambua vizuri yale ambayo yanatokana na shetani na kwamba unatakiwa kuyafanyia kazi. Na ukishayashinda katika uwezo wa Mungu utakuwa na nguvu sasa katika wito wako, na utaona kabisa hutumii nguvu. Huna haja ya kuombaomba nafasi hata za kwenda kwenye semina sehemu mbalimbali. Unashangaa kwamba kama umepewa wito huo unatafutwa, utaanza kuitwa, utaanza kutafuta wala wasio utakayetafuta nafasi hizo. Hutahangaika kwamba nitakwendaje. Hutakuwa mtu unaye struggle kwa ajili ya kazi ya Mungu ile ambayo Mungu amekuitia.
Utaona upenyo unakuwa mwepesi kabisa katika maisha yako. Lakini ukiona una struggle katika kazi ambayo Mungu amekupa, unahangaika, unapata tabu, ujue kabisa kuna mahali fulani kuna kitu kimepungua katika maisha yako. Mungu hawezi kukutuma asikupe ujumbe. Mungu hawezi kukutuma asikupe rasilimali za hapo anapokutuma. Mungu anajua kila eneo, na alipowatuma watu wamwandalie Pasaka, aliwaandalia, aliwapa kila kitu, waende kwenye gorofa na pale watamkutana na mtu amebeba mtungi wa maji, na huyo mtu atawaongoza mpaka pale waandae Pasaka ile. Kwa hiyo ni Mungu hawezi kukutuma asikupe maelekezo ya namna utakavyoweza kufanya kazi ile na uwezesho. Maana hata Bwana Yesu alikuwa na watu waliokuwa wanamhudumia kwa mali zao, na wewe kuna watu wanaopaswa, na ndio maana hatuna sababu ya kuchangisha sana watu kwa nguvu na kuwalazimisha kila mtu viwango fulani kila wakati. Hapana, Mungu wetu yuko tayari kuinua watu wachache ambao wameapa wito huu wabebe huduma hiyo. Maana hata Yesu wametajwa watu wachache sana ambao waliibeba huduma yake kwa mali zao. Sio kila mtu kwamba alimlazimisha, lakini kuna watu waliojitoa kwa ajili ya kuiendeleza mbele. Kwa kazi ya Mungu hii, Mungu anapokupa anakuandaa na kukuandalia watu. Kwa hiyo naamini kabisa Mungu atakusaidia na kukutia nguvu kipindi hiki ambacho pia tuko kwenye kukumbuka kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu, ili Bwana akusaidie katika maisha yako. Muombe Mungu uongozwe na Roho Mtakatifu katika maisha yako. Usiendelee kuongozwa na akili yako na mawazo yako, na ndio maana umekuwa mtu wa kushindwa mara nyingi, kwa sababu mwanadamu hawezi kumshinda shetani ambaye ana miaka mingi na amekaa mbinguni. Ni pale unapokuwa na Roho Mtakatifu ndipo unaishi sasa hapa duniani kama mtu ambaye amekuja tu kusalimia, lakini kwao ni mbinguni. Mungu akusaidie katika hili ulielewe na upate ufunuo kuelewa ninachokisema, ili uweze kuishi maisha ambayo umepangiwa na Mungu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba ujumbe huu ambao watu wako wameusikia ukaweze kuwaandaa vizuri na kuwatia nguvu ya kuona kabisa kwamba mbinguni kunahitaji juhudi ya ziada kutoka kwa Bwana. Tunahitaji neema yako ya kipekee kwa kila mmoja ili aweze kutambua kabisa kwamba sio ile neema iliyomuokoa ndiyo kwamba itamuingiza. Biblia imetuwekea wazi kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu na sio watu wa dhaifu dhaifu. Bwana, ondoa unyonge katika maisha ya watu wako, ondoa hali ya kushindwa, tupe ushindi kamili, tuwe washindi na zaidi ya washindi, kwa kuwa tunalo jina lipitalo majina yote la Yesu Kristo. Nakushukuru Mungu kwamba neema yako itamsaidia kila mmoja aliyesikia ujumbe huu aende hatua nyingine na afurahie wokovu wake na afurahie maisha, kwa sababu umemwandalia mambo makubwa kwa ajili ya maisha yake, katika jina la Yesu, amen.